Naam, happy new year kwa kila mwanadamu ambaye amefanikiwa kuiona siku hii ya leo, siku ya Jumamosi tarehe 1 2022. Bwana, tuko kwenye mwezi mpya kabisa, tuko kwenye mwaka mpya kabisa 2022. Tuko kwenye mwezi mpya, mwezi wa Januari, leo tarehe 1. Bwana, tunajua mwezi wa Januari kiukweli umechangamka kidogo, kuna mambo mengi sana wazazi wanayapitia kama vile ada za watoto, kama vile kodi za nyumba, kama vile vitu vingi sana ambavyo kiukweli vinakuwa mwezi Januari, vinakuwa na mambo mengi sana. Bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Africa TV. Bwana, sisi kama Africa TV tunakutakia sikukuu njema ya kupokea mwaka 2022. Bwana, leo nimekuandalia habari ambayo imekuwa trending sana kwenye mitandao mingi ya kijamii ambayo inamuhusu star mkubwa kabisa Tanzania. Ni hapa nikimzungumzia Rayvanny, CEO wa Next Level Music. Namzungumzia Rayvanny kuwa ndio msanii pekee mkubwa kabisa Tanzania ambaye amekuwa msanii wa kwanza kwenda kuperform katika tuzo zile kubwa kabisa, tuzo za Afrima zilizofanyika katika nchi ya Marekani. Wengi tunajua kile ambacho Rayvanny alikifanya. Bwana Rayvanny ameendelea kuonyesha ukubwa wake katika nchi ya Marekani, katika nchi mbalimbali. Ndo ni Mtanzania wa kwanza pekee kwenda kuperform na pia ndo Mwafrika wa kwanza pekee kwenda kuperform. Bwana, hapa alikuwa yuko Davido wala Wizkid, bali jina lilikuwa linasomeka ni Rayvanny. Bwana Rayvanny ni mtu ambaye ni mkubwa sana. Bwana Rayvanny ni msanii ambaye ni mkubwa sana. Msimu huu ama mwaka huu 2022 kwake umekuwa ni mwaka ambao umeanza vizuri leo tarehe 1, na tuliona mahusiano yake kuhusiana yeye pamoja na Paula. Vitu vingi sana vilizungumzwa kuhusu Rayvanny pamoja na Paula, kwamba watu hawa hawako pamoja, kwamba watu hawa wameshaachana, watu hawa hawako pamoja tena kama zamani, kama vile mwaka 2021 hapa juzi tu, nikizungumzia jana, kabla ya kuingia 2022, tuliona mambo mengi sana yalikuwa yanaendelea yakimuhusu Rayvanny pamoja na Paula, kuhusishwa penzi lao kuwa linapumilia mirija, kuwa linapumilia ICU, kuwa ni penzi ambalo kiukweli ni gumu sana, ni penzi ambalo kiukweli limekumbwa na matatizo makubwa sana kabla ya mwaka 2022. Tumeona ilifikia kipindi Rayvanny akaacha kabisa kumposti Paula kwenye mtandao wake wa Instagram. Maswali mengi sana watu walijiuliza hapa, nini kimetokea, what is happened, kitu gani kimetokea kuhusu Rayvanny pamoja na Paula, nini kimetokea, mbona hamna mapenzi shanta shanta, mapenzi mubashara, mbona yamepotea, mbona yamepungua, hakuna kupostiana tena kwenye mitandao ya Instagram. Na tunajua uzoefu ama tabia ya Rayvanny kuposti wadada ambao au mwanadada ambaye anakuwa yupo naye kwenye mahusiano, yeye kwake ni kitu cha kawaida kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram, either ni video amejirekodi, either ni picha amepiga pamoja na yeye au amepiga picha peke yake. Tumeona vitu vingi sana ambavyo vinaashiria Rayvanny kuwa kwenye mahusiano ni vitu kama hivyo nilivyokutajia, kumposti mwanaume kwenye mtandao, kumposti mwanamke kwenye mtandao wake wa Instagram huwa ni kitu ambacho ni kawaida. Na tukaona tabia hiyo ilikoma pale mwezi wa 7, kuendelea mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12. Tuliona Rayvanny aliacha kabisa kumposti Paula, aliacha kabisa kufanya vitu ambavyo vilikuwa vinaonyesha kwamba anamkubali Paula. Tuliona aliacha kabisa, lakini tuliona kwa mwanadada Paula hakukata tamaa na kuamua kuposti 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 mpaka kuna siku ambayo ilikuwa ni mwezi wa 12, nakumbuka kama ilikuwa sio tarehe 15, Paula kuposti picha ya kwake mwenyewe na kuandika yupo single. Watu wengi sana walijiuliza maswali mengi kwamba Paula amechoka uvumilivu, amechoka kuvumilia kile ambacho Rayvanny anamfanyia, ama imekuwaje, ama kumekuwa na utofauti gani ambao sisi hatuufahamu kuhusu penzi hili la Paula pamoja na Rayvanny, kitu gani kimetokea. Lakini habari njema ilikuja pale ambapo mama yake Paula, yani hapa nikimzungumzia Kajala, kwa mara ya kwanza kabisa kuzungumzia mahusiano yake, mahusiano ya mwanae, yani Paula Kajala pamoja na Rayvanny, kuwa ni mahusiano ya namna gani, mahusiano ambayo yako au yalishakufa. Lakini tuliona mama yake Paula, yani hapa nikimzungumzia Kajala, alizungumza na kusema mambo mazuri yanakuja mwaka 2022. Haya mambo mengine jamani, kwa sasa hivi tupeane break za midomo, tuwe wavumilivu, tuwe wapole, wale ambao wanapenda hii kapo, na kusema kwamba mambo mazuri yanakuja mwaka 2022. Hii leo tumeona kuna baadhi ya video ambayo inaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo ameiposti Rayvanny kupitia Insta story yake, akimuonyesha akiwa anafurahi pamoja yeye na Paula. Walikuwa na video ambayo walikuwa wanaenjoy kinyimbo ambacho kilikuwa kinasikika kule ndani ni kinyimbo cha Fireboy, kinyimbo ambacho I mean kinyimbo cha Joy Boy, tunakumbuka hivyo. Na tumeona mambo mengi sana yamezungumzwa, watu wengi sana wamemuuliza Rayvanny huyu ni nani, kwa nini umeamua kuposti tena hivi, na kati watu wengi tulikuwa tunajua kwamba watu hawa hawako pamoja. Na tumeona Rayvanny amebahatika kumcomment ama kumjibu mtu mmoja na kuandika usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Kwa nini Rayvanny aliamua kuwa mpole hivi, kuwa mpweke, kutokuposti kabisa picha ama video za Paula kwenye mtandao wake wa Instagram, ambapo sio kawaida yake kabisa yeye kuacha kuposti. Tumeona bana Rayvanny ameamua leo tena kuonyesha mapenzi mapya tena mwezi huu wa Januari 2022. Tunaweza tukasema mwezi huu wa Januari utakuwa mwezi mzuri sana kwa Paula pamoja na Rayvanny. Vipi upande wa Fahyma, ambapo kulikuwa kunazungumziwa sana mambo mengi kwamba Rayvanny kipindi kile hatuoni anaposti video au picha kwenye ukurasa wake wa Instagram, picha za Paula, watu wakasema kwamba amerudi kwa Fahyma, lakini tumeona imekuwa ndivyo sivyo na imekuwa tofauti. Na pia Paula alituaminisha kwamba mwezi wa 12 ile kuelekea mwezi wa kwanza Januari, yani hii leo 2022, alituadharisha na alitutaarifu kwamba kuna mambo makubwa mengi yanakuja kwake yeye pamoja na Rayvanny. Na tumeona pia kuna ukurasa wa Paul, ukurasa wa Fahyma, kwenye ukurasa wake bwana alikuwa anajisifu sana kupata mtoto wa kike. Alikuwa anatamani sana kupata mtoto wa kike na pia alikuwa anatamani sana kurudiana na Rayvanny. Lakini watu wengi tulikuwa tunafikiria kwamba Rayvanny pamoja na Fahyma wamerudiana kutokana na zile scenario ambazo zilikuwa zinamuonyesha huyu Paula Kajala kuacha kabisa mazoea ya kumposti Rayvanny kwenye ukurasa wake wa Instagram, na tukasema kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea, sisi wenyewe hatukijui, tusubirie tu swala la muda. Na tulienda mbali zaidi na kuona kwamba Rayvanny kuna siku aliposti picha ikimuonyesha Fahyvanny kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tena aliposti kule kwenye Insta story, haikuchukua muda mrefu sana na kuamua kufuta ile picha, kufuta ile posti. Watu wengi sana hatukutegemea kwa nini alifanya vile. Vitu hivi vilidhihirisha kwamba Rayvanny pamoja na Fahyma wamerudiana, lakini kumbe sio kweli, kumbe ndivyo sivyo. Na hii leo tumeshuhudia tena Rayvanny akiwa na Paula wakiwa na celebrate, wakiwa wanasherehekea kwa kupokea mwaka. Bwana, ni kitu kikubwa sana. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, bwana, ni kuombe tu chukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu tu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako hii. Bwana, ndo ticket ambayo mimi nakupa kuungana nasi kila siku kupata taarifa zetu kutoka hapa Africa TV. Bwana, big up yourself, thank for your time. Asante sana kwa kunisikiliza. Uwe na Jumamosi njema, uwe.